Si anajua recipe.
Oh, so nakupenda ka recipe.
Akapiga tu ile yote ililetewa ingredients yote chwa.
Hiyo ni kama kupikia uji ya wimbi bana, ila shuge.
We
Ninaomba hiki lakini kwa sababu uko na njaa. Nayo nayo.
inaingia inaingia.
Yes I.
Nasemaje?
Fresh morning.
Yes, I.
Tuko bana tumekaa bila kupigia watu wetu. Umeona?
Naona mpaka maharibu ma earphones hapa na mamic nyinyi.
Najua bana watu watazua.
Yeah, man.
Kuanzia lini?
Last week yote huko tu, huko tu hapa DOP ni nini?
Kuanzia Friday. Lakini msijali ni kwa sababu ya hapa kule hapa kule.
One touch.
Yes, kutafuta unga. Sometimes kuna ripoti za nje.
Yeah man, yeah man.
Lakini tuna apologize. Tumekuja full force though. It's a fine morning again, niko na Mr. Rootsy. By the Rootsy, mimi sija nice.
Jua nini?
Umeona latest report ya CAF?
Ah, CAF ana ufala. Mimi sijui ni
Nyinyi mnapeaje Morocco nini na dunia yote iliona kitu yenye ina happen. Na hii kitu tuliongelea mimi na wewe tukazua sana.
sasa
It was unsportsmanlike. Hiyo inaonyesha nini kwa CAF, Ruth?
Bado tu ni corruption ni hali ya juu. Kumbuka makao makuu ya CAF iko wapi?
Iko Egypt.
Egypt. Morocco na Egypt ni mabro.
By the way, kuna mahali nimesoma wakasema CAF imetekwa nyara sana na North African countries, Arab countries zile ziko kwa Afrika.
Hiyo ndio wenye CAF. Seti ati imetekwa nyara, hao ndio wenye CAF.
Man,
Hao ndio wako na ofisi
buda unajua nimekuwa nimesoma hiyo statement mpaka nikaona wasee wa kuona game na kama hiyo article ilikuwa ya ukweli. Senegal waliforfeit hiyo match. Refa aliendelea hiyo game kwa nini? Ndio Senegal akafunga.
bana. Ndio mtu alikuwa anasema referee anafaa apewe kama man of the match kama hiyo game wale.
Lakini CAF wananga spine.
Na unacheki inaweza kuwa tu inatoka juu kutoka kwa FIFA juu
Unajua rules hata mimi inaniuma. Unajua itaharibu nini ya Kenya? Hii ya next year.
Ni this year ama next year? Next year 2020.
Ni next year, this year ni World Cup.
Aha.
Bro, itaharibu hata bana, unajua hizo West African countries zinaweza amua boycott.
Na mimi naweza bambika sana.
Na ziki boycott na hizo countries ndo CAF. Ndo nini African Cup, AFCON.
Ndio CAF hiyo.
Bila hizo countries ni kama kusema Brazil, Germany nini zikose kwa World Cup. So World Cup inakuwa useless. Man,
Mi hata wakiboycott naweza nai sana. Saizi ball ime spoil, yani sijui ni nini endelea.
watu wameweka pake mbele.
Yeah man, yeah.
Watu wameweka do kwa nini mpaka wanaharibu game.
Yeah. Lakini sasa mbona waliallow hiyo game iendelee kama wanajua wase wamekosa?
Hiyo ndo maswali.
Kumaanisha walitaka kufurahisha umati.
Alafu swali lingine ni kumaanisha according to CAF zile actions zenye Morocco na mabolboy wao na nini wao walikuwa wanafanya au iko right.
Hiyo iko right. Hiyo iko right. Hiyo iko right kwao.
Kwa sababu hiyo ndio ilichangia game kukua post.
Yeah.
Kwa sababu decision haziko zinaenda right na wakaona
Right. Na City only final entire through the game, Morocco wali apply indiscipline ya hali ya juu.
Morocco alisumbua sana. Morocco alisumbua sana, uko right.
From kutoka kwa ma ball boys, kwa nini Morocco wali apply
Lakini kidogo Petu nilikuwa nakwambia itaua nini? Itaua AFCON ya nini?
ya next year.
Ya Kenya. Wallahi.
Hatari hiyo juu hiyo AFCON.
Na kuna ma countries mereact.
Ni wasetu wamebonga. Si ni 2 days. Imepita siku mbili.
Ni siku mbili ama jana? Ni jana.
Si jana usiku.
Ni jana. Hiyo statement imetoka jana.
Oh, mi nilikuwa na confuse na ile ni ya nani ya ni Senegal bado walikuwa wamepigishwa, wameitishwa nini ndio nini friendly na Argentina wakakataa.
Senegal karuka.
Walikuwa wanafaa kucheza na Gambia. Sasa hiyo day wanacheza na Gambia, Argentina na wametuma request 2 days 3 days ago wadai kucheza nao. Hiyo day wanafaa kucheza na Gambia. So ule orezo wa nini wa bola hiyo amekata hiyo fala kadai si tunacheza na Gambia, tulikuwa tumeassign kucheza na Gambia. Unachekiza Western team then zinataka tukikaa mnyi mfanye kile nataka, si ni Argentina.
Number one kwa dunia.
So far sijasikia reaction ya country yote kuhusu hiyo story ya nini ya World Cup. Ni wasee tu nimesikia wakibonga, yani so far ni wasee. Lakini hiyo na inaenda kukill morale. Yani nakwambia hata hii World Cup bado iko na maneno juu Iran ninasema kama World Cup zinachezwa iende Mexico.
Imejitoa. Wallahi, hata mimi na support hiyo kitu, Roots. Wallahi, unajua hizi sports tunazichukua kama uniting factor. Something yenye inaweza leta watu pamoja, unapata? Kwa sababu something yenye inaweza unite watu,
Cheki. Usatulie huko.
something yenye inaweza unite watu, it's something good. So ukipata kama for example US ina ati wameipatia hiyo nafasi ya kuhost World Cup na still hiyo ndio ina wage war, kwa nini iruhusiwe ati wewe ni uniting figure tena wewe chini ya maji wewe ndio unaanzisha war?
Iendelee kuhost. Hata si chini ya maji, unapiga tu live wasee wakiona.
Ah, zi, kwanza kitu ya kwanza watu wangeanza kuboycott kwanza hiyo World Cup hiyo. Wallahi, kwanza US wenyewe hata washindangi hiyo kitu, hata hawako futa. Yeah.
Na wewe unaona tu inaweza fika mahali wasee wa boycott hizi games.
Yes. Yes. Kwanza unaona risk ya hii war kuelekea kukua world war. It's very high. Hata tunaweza kosa World Cup. Unapata? Kwa sababu kitu moja na wanashuku yenye Iran itafanya, Iran inakuwa na kitu inaitwa sleeper cells. Sleeper cells ni wale wase wenye wako within US.
US.
Wale wanasemanga aje wa kujitolea muhanga, suicide bombers.
Suicide bombers
Unapata? Hao ndo wanaitwa sleeper cells. So you can imagine kwa steady ya watu 80,000 suicide bombers wako wawili.
wako wawili.
Buda, massacre yenye itakuwa hapo. So mimi I'm thinking hii war ikiendelea venye inaendelea, hata hiyo nini wataicancel. Hiyo World Cup watacancel yote kutoka Canada mpaka Mexico.
Ziko country tatu, Canada, Mexico na US.
Kwa sababu ya security concern. Unapata?
Yeah, man.
Hata sidhani kama kuna Western nation yenye inaweza kubalika sahi host World Cup. Iran bado itahakikisha tu kuna terrorism imehappen huko.
Na kuget.
Kwa sababu Roots, kama mimi siwezi fight na wewe ni mbigi. Tu assume mimi napigana na mtu kama Bradley James, ndio? Ni mbigi mimi obvious, akinifungua tu buti mimi nimedie.
Hata kufinyia tu chini.
Yes. Mimi nitatafuta njia ya kupiga Bradley na si lazima tufesiane hivi. Naweza amua na time wakati yako nyumba yake na watu na mimi narusha petrol bomb kwa nyumba.
Unachoma hiyo keja mzima.
Nachoma keja. Na hiyo ndio kitu yenye Iran itafanya. So hata si kwa AFCON tu peke yake kitu imemesiwa. Imemesiwa hata kabla waanze hiyo. Kwanza wangejiuliza kwanza, what is at stake? The first thing yenye iko at stake ni game.
World Cup.
Na hii ni kitu yenye inakuja after 4 years. Hii si kama AFCON yenye inakuja after 2 years ama sijui ni after 1 year, after 2 years. Unapata? Hii ni kitu yenye ina take time, watu wana anticipate, watu wana struggle ku ndo qualify wakuje World Cup. Alafu nyinyi mnaanzisha wenye ina cancel ufala ufala. Okay, hiyo ni kitu ya kifala.
Ni noma sana.
So generally ni kama game imeharibika, but sisi kama mimi kama Mwafrika na mtu Mkenya, especially host wa AFCON next year, mazee sijabambika na nini. Kitu yenye nilikuwa na expect ya kwanza, CAF wachukue disciplinary actions against kwanza Morocco kwa actions zenye walikuwa wanafanya, kwa sababu sisi wote tulishuhudia.
Morocco.
Hata referee alikuwa ni kama the 12th player wa Morocco. Huh? The way alikuwa na behave na decision zake.
Si nakwambia mtu alikuwa sema anafaa pewe man of the match.
Actually.
Is that the best referee, man of the match? Yani alicheza part yake kubwa sana.
Apewe. Wallahi tena alikuwa champion.
Yes sir. Yes sir. Lakini hiyo kustrip Senegal wanaenda World.
Obvious. Hawa hawezi kosa.
Kwa strip hiyo medal inaweza affect.
But ita affect tena. In fact, nashuku ata boycott ya next year. Hiyo ndo most likely scenario.
Wanaweza boycott World Cup.
Asi ni kama venye nini imejitoa Iran. Buda, kwa nini decisions ziende against us? Kwa nini si tukuje kwa country yako ku attend nini na huku nyumbani unatulipa unaua watu wetu ya nini? Kwa nini mimi nikuje nini tona enye nikuje tournament ingine enye nilishinda genuinely walininyang'anya kikombe? Kwa nini nikuje hata nianze kunini kwa hii?
Na in case wa boycott kwenda World Cup, unaona tena FIFA ikiwapea ban nyingine ama?
Of course, Unajua problem na FIFA, Roots, ni iko na siasa kibao. Too much politics. Na si ati siasa ya spoti. Politics, politics. Hii politics ya wanasiasa ya kina Uhuru Ruto, kina Baba Raila marehemu, unapata hiyo siasa, hiyo ndo tumerusha sasa kwa sports.
Sifuna.
Yaani tuna handle sports, michezo, the way tuna handle siasa ya kawaida. Unapata? Hiyo ndo kwa maana ni utapata hata wakiboycott hiyo mambo ya World Cup. Hata wachana World Cup. World Cup wanaweza amua waende waboycott nini AFCON ya next year. Utashangaa. Utashangaa na baniwa.
So wanafaa wa boycott kama country tatu hivi.
Kwa sababu hata mimi nikikumbuka na watafanya hivyo, usishangae. Kuna tu ka solidarity tu fulani tu katatokea. Utasikia wanaruka. Hata Iran, mimi siwezi shtuka Iran nini countries ziki stand with Iran usitukie zinasema hiyo World Cup hatuendi. Ingizeni watu wenye mnataka nyinyi muende mcheze.
Wanaweza kuwa maharibu World Cup.
World Cup imeshaharibiwa. World Cup is no longer unaona kwanza the first kitu yenye ilifanya World Cup ikakuwa dangerous ni hii vitu yenye ilikuwa inaendelea US. Ya ICE agents, ya immigration, ya kuchuja watu US. Unaona? Ilifanya violence ika increase. Unapata?
Yes.
Ile yenye mpaka gun violence ikakuwa juu, terrorism ikapanda juu kwa sababu watu wataki kuchujwa US. Unapata? Ikasemekana kuwa the same thing inaweza happen during World Cup. Watu wakaanza kucancel tickets. Na wakacancel tickets kibao sana. Kwa sababu si unajua iko this year. Sijui inaanza lini World Cup?
Mwezi wa 6.
Mwezi wa 6. So kumaanisha tuko tuna mwezi ingine mbili World Cup imeanza. Watu wali cancel tiko, ngoja sasa uone kwa hii nini. Wengi watazi cancel, especially hii Western Africa, Western countries. There's no gopanga terrorism.
War.
Utashangaa. Watasema 20. So generally wameharibu tuona this year na next year. Haita nice.
Alafu na hiyo Morocco sasa vile wameadiwa hiyo trophy, like itawapea powerhouse ya kukam 2030 ama ninarudisha chini?
Kuna mtu ameuliza, sasa watanyang'anya Senegal mpaka hiyo celebration yenye tuliona kwa TV?
Lakini
Kwa sababu already sisi tuliwa crown. Iko kwa mindset ya kila mtu Senegal ndo alichukua.
hadi Sadio ni Mane, anaitwa nani Mane?
Sadio Mane.
Alilala na kikombe.
Bas. Sasa hiyo pia watasema afute hiyo picha.
Ni ngumu.
Ni ufala tu. Ni ufala tu. Mtu mwenye alimake hii decision angekaa chini aulize. Hata I think nini Morocco wenyewe walikuwa comfortable na Senegal kuchukua.
Mwenye
Unapata? I don't think kama ni Morocco wenye walienda kucomplain, shame on them.
Obvious Morocco lazima wako na representative hapo hivyo.
Kama hao ndo walicomplain, shame on them.
True man.
Kwa sababu hiyo kitu yenye sisi tuliona, that's not sportsmanlike. Huh? To assume sisi Kenya tujipange hivyo Africa, na sisi hata hatuwezi chukua hiyo kitu, lakini tujipange tu kwa AFCON tuanze kusumbua hizo North African countries the same way.
Hata tuwezi fika stage tutachujwa na indiscipline.
Lakini tuanze tu kwa frustrate.
Itachujwa tuna yani hata ngoja tufu
Indiscipline tu itatuchuja. So si kitu fiti. AFCON CAF wanaonesha wamekaliwa na hizo Arabian nini nchi za Waarabu zilizo kwa Afrika. Na inatushusha sisi morali sisi kama wale wa ngozi nyeusi. Itafanya tuanze kuchukia mandugu zetu bure.
Na itafika sababu unakumbuka tukiongea ile story ya futa inaleta war. Huenda tena inaweza leta tena kiwo kingine ya North Africa na West Africa.
True that.
Juu West Africa wanajua huwa ni powerhouse.
Au ni power. Hata unajua kitu yenye ili disappoint Roots na ili disappoint na mpaka saa hii. Mimi najua Morocco anakuanga fiti futa. Kitu nili expect ni Morocco wakuje tu wacheze game venye wanacheza.
Soka.
Wacheze tu soka. Wache story na hiyo drama kwa sababu hiyo ni kama Brazil na Germany wanacheza, then Brazil wanaanza kuja na hizo drama zenye Morocco walikuwa nayo.
Brazil enda kuchukua taweli ya goalkeeper wa Germany.
Na sisi kikawaida tumekuja cause kuna mafans walikuja hapo, si ati wana support Senegal, Morocco. Unapata hata wa Kenya walikuwa wana support, wanasukuma Morocco.
Na kuna fan hata ndio mara yake ya kwanza kuona hiyo futa.
Imagine.
Amekaa kujibamba
Mtu anasema kwenda hii ni ya kifala.
hii ni game gani? Lakini hapo CAF wameact kiufala sana. Nani ndio chairman wa CAF sasa hii?
Mshenzi fulani kutoka South Africa amemtusi sana, anaitwa Motsepe. Anaitwa nani Motsepe?
Sijui nani Motsepe.
Noma. Ila NASA ofisi ziko Egypt.
Yeye ndo president wa, I think ni wa sijui ni Kaizer Chiefs ama Orlando Pirates.
Orlando Pirates ya South Africa.
Ni South Africa hoja mwenyewe Motsepe huyo. Sijui ndo jina ya kwanza nimesahau. Somebody Motsepe.
So unajua hii decision huwa imemekiwa kutoka kwa boardroom.
Man.
Ambao si ati ni yeye solo ati ame announce.
Kitu mbaya venye tu unasema hiyo decision imekiwa kwa boardroom.
Yes.
Lakini watu wenye wameumia wameumia kwa uwanja.
Kwa uwanja.
Mbona decision isimekiwa kwa uwanja?
Kwa uwanja. Na
Imefika aje watu ya suti ndo wana make decision ya 22 players wenye wameumia 90 minutes? Wenye wamekorogwa psychologically wakiona venye wanafrustratiwa. Nyinyi mlikuwa kwa glass windows tu mnaona game kwa uwanja.
hao ndio macartel.
Buda. Shame on them.
Football inakuwa run na macartels chini ya maji. Unaona, na wameichukua yani in full force.
Ah, yo.
Vilikuwa nasema hizo nchi za ni South America ni za macartel. Sasa yani wameingia hadi kwa hizi tu organization. Unaona?
Kuzicontrol.
Kuzicontrol. Ndio muaward Morocco hii cup. Kwanza hiyo siku walishindwa ku award Morocco hiyo cup mbele ya mafans juu ingebo kabisa.
True that.
Unaona? Yaani hiyo kitu na Senegal hawangerudi kwa grao, hiyo game ingekuwa the worst CAF ever.
Wallahi.
Unaona? So hii wanadu kupunish any other team yenye inaweza kuwa na mafikirio ya kudu kitu kama hiyo siku ingine. Si hata Senegal pekee wanapanishiwa. Hii ni tisho ya kwamba siku ingine mkijaribu tu any team iki walk out, coach atawakumbusha, unakumbuka mazee Senegal walinyang'anywa trophy. Juu kama ni wrong, ilikuwa inafaa kwetu ni wrong, referee decide ya kwamba nyi mmetoka nje.
Na ibaki hivyo. Hiyo ndio inaitwa kuforfeit bwana. Si drama, walienda wakaconfusiwa na wakarudi kwa uwanja. Na game ikaendelea. Hata Morocco wenyewe wangekubali. Morocco wangekataa waseme forfeit game. Hatuendelee na game. Mbona waliendelea? Ndio wafungwe bao moja. Bana ni drama tu na corruption Ruthi. Ah, hata wacha tuache story, turudi kwa story. President amekuwa Kakamega.
Akona nini?
Problem ni hii. Matusi buda. Watu hii siasa hatuongelangi siasa sana kwa pod, lakini leo wacha tuongee. Hey, president amekuwa anatusiana jana watu opposition bana, vitu yenye hatujaona kwa hii siasa.
Kwanza lakini rais wetu amekuwa mtoto. Yeah. Ni akili amerudi chini.
Ni frustration ama?
Frustration.
Juu unajua kuna time wenzako atakufrustrate mpaka ukuwe mjinga, ujirudishe ile low level yenye.
Any frustration can make a wise man mad.
By the way.
We get any kind of frustration can make a wise man mad. But for this case, these people are all mad before even coming to the screen. No even frustration. These are their games. Unanielewa? Hizi ni game tu
Lakini sasa hii inakuanga game, lakini sasa hii nayo naona kama ni rough game.
Ndio nakwambia, unaona rough game. Bana, unaona 207. Bana 207 hakuna kitu yenye seme wakina nani Ruto hawakuongea mbaya kuhusu nani? Kibaki. Umeelewa? 207. Hakuna kitu Ruto. Yaani walibonga. Ilipofika tu eti time nyingine bana nacheki tena ndio wase ndio wanaongea vizuri. Nani alitambua kwamba Ruto alikula mahindi? Ni Raila. Na Omsa alikuwa best ya Raila.
Ngori yenye na jaribu, uko right, uko very right. Na mimi na agree na wewe. Kitu yenye roots yenye ni difference ni hii matusi yenye sahii inatupwa.
Ni matusi ya kisasa, yani ni juu
Juu unajua mimi kuna matusi yenye roots naweza kutusi wewe, si ndio? Lakini wewe kisurface utaona ah, hiyo ni siasa, ni sawa tu. Lakini kuna matusi yenye roots nikikutusi leo hii utaona ni personal. Maybe kwanza kitu yenye ilinishtua ni hizo matusi zenye walikuwa wanatusiana jana ni vitu zenye maybe wenyewe tu wanajua wenyewe kwa wenyewe.
Yep.
Kwa sababu mimi nilisikia president anasema, na sijui nani president alikuwa anamaanisha, ati ule mwenye alipatia mtoto wa ni wa primary high school mimba, mtoto mdogo mimba, na
Mtoto mdogo sio okay, sio wa shule ndio, lakini alikuwa ni msichana mrika mtoto wake.
Na akamuua ati. Ama bado mimi nikaanza kuimagine ni nani wanamaanisha nani?
Ai, kwani hujasoma hapo chini? Alikuwa anaambia Riggy G.
Ujiona reply?
Sasa no, exactly.
Umesikia reply?
Reply sijapata.
Yeah, reply sema mwecheche.
Sasa reply ndo mbaya kuliko hata nini?
Reply anakuwa mi, sasa si Ruto anadai huyu mse alimada huo mdemu.
Comment.
Huyu mzee anadai nini? Wewe ndio ulimada huo mdemu wakati wife yako alijua ya kwamba Riggy G anadai alikuwa amepatia huyu mdemu job. Huyu msee akamchukua akampeleka sijui hoteli gani room 36. Yaani anamwambiaje?
Hiyo reply kwa nini sijaona?
Anamwambiaje? Tena kama ni mwecheche twende kotini nilete evidence.
Alafu unajua kitu funny, Wakenya, unajua Wakenya siku hizi wamejibold design nyingine. So after Prezo ameongea hivyo, so unajua Prezo akaanza kutrend. Riggy G alikuwa ameongea. Ndio kwa maana nilikuwa naambia Johnny huko, nilikuwa naambia binti. Hata Matiang'i yenye kitu yenye Matiang'i alikuwa anajibu. Haikuwa venye Prezo aliongea hapa. Ni ile ya Prezo aliongea jana, si ndio?
Ya Matiang'i kuna mbili, kuna ile akisema tu matumbo manini kubwa, hiyo ndio Matiang'i ali reply.
Juzi. Hiyo. Ati sisi hatujakwambia kwa nini umekonda.
Enda kule chakula bibi yako
Juu unajua Riggy G alianza kutusi nani?
ya masikio.
President. Juzi. Si jana.
Masikio yake sijui imefanya nini.
Ati imefanya hivi. Juzi, si jana. So Prezo hiyo juzi yake ni kwa sababu president alikuwa wakati alikuja Kakamega alikuwa na watusi. Hiyo, oh, sijui nini nyinyi, oh, hamna sijui nini. So unajua mahali imefika kiukweli. Yes, as much as inachekesha, pia sisi wa Kenya tuna nice venye wanatusiana. Lakini unajua in leadership ina show kitu mbaya. Na mimi si expect president pia ajishukishe hiyo design.
Tusikia hata nani akimrudia. Unaona anaongea kama huyo ni president kweli. So na ila sasa
Cause president, first of all, hata tulisoma kwa ni history ama geography, presidency is a symbol of national unity. The same na flag. Unapata? Sasa kama wewe ni unifying, ndio bwana tulikuwa nakwambia sports nini nini, hata hii hao hata siasa, mtu kama president is a unifying factor. Unifying factor inafaa ukuwe firm. Inafaa ujue how una reply vitu zingine.
Sasa unajua hao ni mabeste wawili. Hao ni mabeste, hata watukanani wanachongoana.
Sasa ina doubt kama best.
Unajua kuna kugoana na kutukanana.
Roots, nimekuambia tu saa hii kuna mchongoano nikitoa saa hii. Roots, utajua si mchongoano, utajua aizo ako personal.
Lakini kuna saa huwa mchongano ina turningi personally tunapigana. Mchongano inakubali hivyo. Unaweza chongolewa kuhusu madhako na msana kuchongoa kuhusu madhako, unaona ni kama anajua story ya madhako na kumbe hajui story.
Sasa ngori ni difference na hii ni of which nashuku. Uko right. Hii ni kama for example mimi na wewe ni mabest. Tuko na pod, si tunafanya mambo mengi mimi na wewe. Then tumekaa na wewe, obvious umeniambia siri zako kadhaa, zile zenye ni personal. Mimi sifai kuambia wase hata tukue tumejamishana aje. Unapata? Then all of a sudden unasikia ati kwa hiyo context ya mchongano mimi niko nalipua hiyo kitu.
Sasa ndio za kwa tu siasa. In politics no permanent enemies, no permanent friends.
Mimi kuna kitu yenye kinichongoa.
Sasa tunaweza kwa unaona vile tuko na wewe sasa hivi tunabonga hivi poa. The moment nafika tu Lurambi nageuza statement. Watu wengine hata kula Amaica hakuna kitu anasaidia.
Hiyo mimi najua ni banter. Kwa sababu hiyo unajua inaweza kuwa tu ni kama tunaenjoyanaga tu huyo. Lakini kuna kitu unaweza toa roots. Yenye tulikaa tu na wewe Bush, mimi na wewe hivi. Na nikakwambia bas.
Sasa kama story Ode Malimado huyo.
Hiyo nani hata alijua? Unaona mimi mpaka sasa sijui hata walikuwa wanamaanisha nani. Kwa sababu mimi hiyo sijui.
Sasa hata mimi nilikuwa na read nasema kwanza vile Ruto alianza kuitoa na nikajiambia, so ulichukua mse kwa running mate wako ila hali unajua
Unajua hizo story. Na kama ni hiyo story, na hiyo haiwezi kuwa the only story.
hizi ni mingi. Then tena nakuja napata kickback ya Riggy G kwamba wewe ndio tena najiambia ulijua kwamba mse ameua mfanyakazi wako tena ukambak kwa election mkawi.
Sasa nani? Ukanyamazia. Yes. Mkawin.
Sasa hivi amekuruka ndio mnaanza kutoana
Bana, man. Hiyo sasa ndio kitu exactly nakwambia.
bana. Lakini Ruto amekuwa kwa scene na story ya Nairobi Hospital.
Nairobi Hospital. Sasa ona vitu kama Nairobi Hospital haiwezi tu trickle hiyo design. Itatushtua tu kwa sababu kitu yenye tunajua Kenya iko na corruption roads. Hiyo tunajua.
Inakuanga tu juu ya Nairobi Hospital.
Tuju ni kesi tu ingine.
Mimi unajua hata kwa akili yangu najua ni kitu moja.
Sasa Tuju ako na 27 acre shamba huko Karen.
Kwani
Hii shamba wanataka kupita nayo.
Inasemekana Tuju kuna loan fulani Tuju ako nayo, sijui yenye wanadai, sijui nini, ameshindwa kulipa.
Na ameshindwa kulipa.
Kumbe ati kuna mtu wa serikali anatumia hiyo power za government kuinfluence yeye kufosiwa, na ile hali walikuwa wameagree na hiyo bank on the modality ya Hiyo ndo complaint ilikuwa ya Tuju.
Hata ya kulipa.
Unapata?
Yake alishinda ama?
Bado though alienda sijui alienda kotini wakampatia hiyo nini stop order za kunini za eviction, I think. Huh? So no, so ukituambia mambo ati oh president anataka kubeba Nairobi Hospital. Yes, hii si story ya kwanza si kujua president anataka kubeba kitu. Na huyu si president wa kwanza tumesikia anataka kubeba. Kina Uhuru wako na a whole city inashinda Nairobi huko kwao. Ukaanza kutuambia sasa Uhuru amegrab. Kila mtu anajua familia ya Kenyatta wako na shamba half. Hii inatoshana na Nyanza province. Kila mtu anajua. Lakini ukituambia something personal about Uhuru Kenyatta enye most likely aliconfide in mtu, bwana sisi tutakushuku. The same way mimi saa hii nimeshtuka sana mahali tumefika hiyo banta yenye president na nani wanatupiana na Riggy G. Man. Sasa kama ni this year, na ikifika next year January watakuwa wanaambiana vitu gani?
Watakuwa na uana. Unasikia Riggy G wanasema Ruto ndiye alisema kwamba alipeana mimba akamuua.
Ruto ndo alisema hiyo.
Riggy G pia na sasa okay, sasa sijui kama ni officially Riggy G juu niliona ni ya post imepostiwa ya kwamba mimi nilipatia dem job, wewe ukamchukua ukaenda naye sijui hoteli gani.
Amebadilisha script.
Sasa unaweza pata ni dem moja tu alikuwa na share. Alafu wasa wakaleta ile yake ya ule mdem mwenye alikamna mtu yake sema Ruto hajamshughulikia.
Hey man. Nani? Huyu mtu anaitwa nani?
Si Charlene.
Chantel. Ni Chantel, si ndio?
Kitu kama hiyo. Sasa watu walikuwa na compare hiyo same similarity. Wanasema
How I wish president akuwe the bigger person. Yes, anaweza kuwa popularity yake iko chini, lakini atulie tu. Yeye aongelee mambo ya yenye Wakenya wanafaa kusikia.
Kwa sasa hii ni ngumu kwa sababu ya politics, lazima reply, hiyo ndio shida.
Hiyo sasa ndio itakushukisha, utashuka level yao. Ndio kwa maana umesema sasa hiyo ati ni mtoto. Kwa sababu ya replies.
Juu hata iko Kakamega haikuwa necessary.
Exactly. So saa hii issue hata si alikuja Western kufanya nini? Cause kitu yenye watu wameona bigi si hizo projects zenye umekuja kulaunch, matusi yenye umekuwa unatusiana.
Yote hizo project bado hatujaziona.
Exactly.
Unaona? Hiyo alikaa mtu yani like kuchafua ile maji lese na Sifuna waliacha. Sifuna walitengeneza maji ya kunywa mahali.
Yeye amekuja kuchafua
Sasa akaona hapana, hiyo maji nikiacha ikae hapo.
tukose wote.
Wacha nichafue hiyo maji tena mimi nichimbe yangu. Unaelewa?
Wewe.
Sasa amekaa mkujitafutia. Ndio unacheki saizi hata any content creator mwenye akupanda gavana tukanwa sana.
True that.
Mbaya sana.
Hata si hujasikia nikiambia Choni jana aliweka kitu ya tuta bana walimtusi kwa comment ya kampuni.
Hata nilikuwa kupigia story ya mwingine lakini tu umetoa nini fiti. You see, one week full people wamekuwa ki trend na Sifuna where he goes. One week full. But a day ya huu mheshimiwa akienda mahali jaribu kutrend na hiyo kitu unamalizwa kisiasa.
Mbaya sana. Mbaya sana. Ameshamaliza tu, anamaliza leo?
Sijajua sana.
I think anamaliza leo.
Kuna best yangu,
Wallahi impact yake haionekana.
ni content creator within tu, sitamtaja jina. Lakini ananiambia ile massive followers wake wamejitoa sababu ya kubonga kisupport Orezo. Ile kubonga tu sijui oh, nani Sifuna huyu, sisi tuko tu sawa.
Two times, yeah.
Unajua okay, kuna ule mtu ako sawa.
Yes, I.
Juu upande yake ni kama Orezo alikuwa anapita pita pali akaachiwa kakitu. Yaani jikusanye ni kikundi akapata kakitu. Na kwa ile kitu alipata imemwezesha kufufua nduthi.
Yes, I.
Unaget? So the man alikuwa na thank Orezo kwa hiyo, unaget?
Oh, na hiyo ni suicide.
Hiyo ni suicide.
So siku hizi kufanya kitu kama hiyo ni suicide. Unaona hata kuna fan wa Manchester sijui kama umempata TikTok hata Masagara.
Ule mwenye walikuwa anasifua sijui hata na
Inafaa Jalango alimpiga through pass. Oh, jamaa alipigwa uo tu. Wakati tu waliconfirm at president amemlipia kwenda sijui game gani. Ilikuwa Aston Villa na Manchester.
Man U.
Alipigwa uo.
Hata kina nani walipigwa huo.
Akina
Huyu weka mawe, weka mawe. Majembe na nani? So jo president ali pledge 3 million, sijui 3 million na 1 million, 1 million.
Alikuwa na doa aliweka.
But wow.
Unajua, lakini Orezo wetu anashangaza. Kuna people wanaumia mahali, they just need a million, people like 100.
But
Wahitaji tu 1 million ama hata half a million, hiyo environment yao ikuwe sawa.
yes, I
Orezo wetu anachukua 10 million anapiga mtu mmoja.
unapea mtu mmoja. Man.
Unajua niliambiwa upewangi hiyo do yote ati hiyo 10 million. Huyu msanii anaweza kudunga hata 500K, lakini amepledge
See, for optics.
ye 10 million. No.
Yes, I.
So ni painful ya kwamba kama watoi wako wakitumia content yako wanaharibu market. Unajua nyakati Uhuru unatumia hiyo content ya Uhuru unapata mileage. Lakini sasa hii ukijaribu tu
Inakudi platform mbaya.
mbaya sana.
Sasa hiyo sasa ku unfollow ngori.
Yes, hii ndio saa unafaa urepresent. Unacheki kama vile unasema like Johnny Walker yale anajirepresent kama mwanachama.
True that. Watu wanakuona kwa category uko mrengo fulani.
Juu the way you are representing pale kwa Sifuna, wewe ni Sifuna.
Umejipackage. Yes, I.
Tumebambika na wewe sana. Then tomorrow
Tunakuona kwa president two term.
tena umebambika sana. Hakuna footballer anaweza score huku na huku. Wacha tukuone kesho umekam kama chia, yani kuza kuona game.
Yes, I.
Wewe hujakam kucheza hiyo game. Wacha tuone wewe ni analyst, umetuletea picha za venye hui side nyingine imekuwa. Juu pia tena una represent hii side.
Lakini sio unaongelea hii side tena kidogo unaruka tena unaanza kuongelea hii side. Hakuna.
Huwezi dance drum mbili same time.
Yes, I.
Ngoma upigwa mara moja na una dance side yako. Ukiona umedance ile side nyingine umevutwa na ile ngoma.
Bas.
Unaona? Sasa ni fiti sana kama ma content creator.
Yes, I.
Hata usiwe na side first.
Exactly.
Wewe una side. Ndio kuvote, wewe unajua utavotia nani.
Juu ni siri.
Lakini sasa kwa sasa hii wewe ni content creator.
Creator. Create content.
Create your content with the miles. Ikiisha utakuwa unasema mazee election ya nini? Ah, ilinipea mileage. Kuna wase wawili watatu mimi niliwatch YouTube kutokana na ile election ilipita hivyo. Walikuwa na analyze the entire kabla hata nini ifike. Sasa ase wengi hata predictions zao ziligonga out, lakini up to date wako na kipindi inaendelea.
Bas. Kwa sababu wali at least wali hawakuonesha hiyo nini. Walikuja tu kuchambua.
Yeah, amekuja kuchambua. Wengi kama 90% prediction zao zilienda out. Juu wengi walikuwa wanasema since Raila ameshikana na ni Uhuru, definitely ni time ya Msapere kupatia Mjaluo leader. Yaani walikuwa wamesheka tick. This time Raila tick tick. Then there's a person mwenye alikuja akasema zi njoo tena mchezo. Kama kuna oath waga imetolewa Kenya hii ni ya Msapere Mjaka, hiyo ni oath iko, haiwezi vunjwa hiyo.
Ni Kikuyu kusupport Mjaluo. Yes, vunjwa. Yes, I.
Na akaleta picha yake vizuri na nikaona yeye mwana na make sense. Unaona? Na alikuwa anadai ya kwamba mapema huyu mzee atakuwa amelemewa mapema. Yaani hawa sasa wanajua game, wanajua game wanacheza. Yenyewe nikicheki election ikitokezea na cheki mapema yenyewe huyu msee amelemewa. Na nikikumbuka tena Ruto amewin mpaka kwa kina Uhuru. Na Uhuru alikuwa amemshika mkono mpaka kwa kina Martha Karua, na Martha alikuwa ameshika Raila mkono. Hiyo design ikanipatia ile mambo ya kwamba si kila mtu anajua siasa.
Yes, I.
Kuna tu mwingine anaweza chambua. So unaweza enda kwa ile siasa ki content creator ubaki umechambua side nyingine ikakumalia. Wengi
Kwanza X. X wanatusiwa bana. Ukiandika tu hapo anything about government. We.
Kuna ule mjaka mwenye alitukana Raila, anaitwa nani huyu? Hadi sasa aliisha content. Alikuwa anasifika sifika, sikabaki time Raila mededi, alibonga vibaya sana.
Na Aoko.
Achana na huyu ni mwingine tu hapa, ni mjaka tu fulani.
Oh, mwenye alienda akianza ku apologize. Nimekumbuka. Alienda mpaka Kisumu, walimtishia watamuua, akaenda
Hiyo ni na hiyo ni baada ya mafans kutoka, ni baada mafans wengi walimdeplatform.
walimudi platform mbaya.
Wewe si fan wa Raila, Sawa. You don't need to make content ya kufurahia kifo chake.
Yes, I.
Unaniget? Hiyo ni ilikuwa ni ufala. Unaona? Make content ya ku make sure fan wa Raila na nice. Umeget? Juu wewe si wewe una make content.
Yeah. Make content ya kufurahisha, ya kuleta ile furaha.
Wewe hata kama ni ya kuonesha mse Ruto ni mwizi, content yako ni ya furaha.
Yes, I.
Ni kama Moi alikuwa na watch Ridiculous. Si ndio?
Na walikuwa na muimitate.
Mimi teti.
Kwa sababu walikuwa na muimitate ile kitu ya kumletea hata yes, kuna aspect ya wanamhit lakini wanaitoa in a comedic way.
Ina comedy hadi unacheka wakina Sharif Nasir.
Hata mwenyewe mpaka anacheka na nice. Yeah.
Nani mwingine alienda Costa akasema ati nani Mluya alienda Costa akauliza Sharif Nasir ati imagine ile lake yote ingekuwa supu ugali ingetosha na aje. Unaona? So yani walikuwa wanaleta msee na ufala yake but in a very good way.
Yes, I.
In a creative way. Hata wewe unaweza jicheka ufala yako.
True that.
Unaona? So wewe ni content creator lakini umekam kupreachia huo msee.
Unajua watu wengi wanaichukua ni kama unampromote. Unapromote hiyo mrengo. Na maybe hiyo mrengo ndio ni unpopular. Bado watakuwa unpopular wewe tu wewe mwenyewe.
Yes. Mbaya sana, mbaya sana.
Si jokes.
Sasa ni fiti ma content creator wa stick to that line.
Lane yao.
Lane yao ilikuwa ya kutufanya tufurahie kwa simu zetu.
Bas. Wakati umeboeka. Wakati wanasiasa wanafanya kitu mbaya, wewe unakuja unafanya kitu inatunice.
Unajua ni so, wewe ni bwaje? Sasa juu Ruto ako area, all content direction imeenda kwa Ruto.
Ruto.
Sasa hata mimi mwenye nimezoea kitu ya Hubble, leo sitapata. Juu hata ule mtu wangu wa Hubble anasema tile haizi post kitu haita trend.
Yes, I. The president ako around.
Ati mpaka sasa atoke ndio si tu post tena. Unaelewa? Na ndio Rezo atoke ni next week.
Man.
Let's stick to our works, man.
In fact, ukienda tu ofisi zingine za county, tukimalizia naona DOP ametuonya. Ukienda ofisi zingine za county ati kwa sababu president ako around, that's fine.
Ati.
Watu ni ufala tu.
Alafu nilikam ku notice kumbe Oreza akiwa around si the native wanaendanga hizo meeting. Hii niliconfirm juzi, hii yenye imekuwa Ikolomani hii. Bana watu wametoka far ambako unaona huyu jamaa si Mumias huyu. Huyu anamjua, huyu anamjua.
Kweli ule obvious.
Anakujua. Ananiambia bwana tumekujia Ido. Na ndio wanaongea kama watu Ikolomani.
Walaya.
Ikolomani. Wewe tuta, fi fi fi. Oh, you get.
Na kijana inakalatia.
Kijana wako ndanga la siko ndani nani. Hata nikifuata vizuri hata akina kura pengine. Unaona wamechukua mama wa soko.
Bana.
Juu nduthi zilikuwa ni matuktuk. Zilikuwa wana haya wanajaza ndani wase kama 10 14 ndani.
We.
Kwende Ikolomani, kwende Ikolomani. Why should they do that?
Ni ufala tu. Alafu ukiona pesa yenye una spend, vile tu umesema, pesa yenye una spend kupewa watu inaweza unda hata daraja.
Unaona? Man, inaweza tatu bombo clat.
Ni ufala. Politics ya Kenya siku hizi, but mimi najaribu ku encourage tu tujaribu bana kupiga politics ile yenye watu wetu si lazima waanze kusikia. Hata mimi sitaki kusikia hiyo masiri zenu za oh sijui mliua, cause itaniongeza mimi hasira zaidi.
Na unachekizo ekwange siri ni game well planned. Ni game well planned. Ini wanakaga tu mtu anasema sasa naenda kulipuka na ile story ile demo. Hiyo ndio naenda nayo. Sawa, acha nijaribu kutafuta comeback. They know what they are doing.
I hope ni hivyo.
They know what they, ni mimi na wewe ndio tunaikonga kwa hii fight. Si nimekuambia tu kama Gachagua. Wacha tuanze na Ruto mwenye ana claim juu the claims ziko directed to Gachagua. Kama ana claim ya kwamba huyu man alitongoza mde mdogo mwenye rika mtoto wake akaenda naye US baada ya kumpatia bola kamada huko. Huyu mzee anajua hiyo story lakini aliend up kumpatia udeputy ya Orezo.
Tu zote inashika hata mpaka US.
Unaget? Na kama Depa pia anasema ya kwamba pana, si mimi nilimuua, ni wewe ulimuua kwa room number 36 ya hoteli fulani fulani fulani. Na tena bado Depa ndiye alikuvotia ama ndiye alikuback up.
Mkashinda.
Hakuna kitu yote wanatuambia ati wanajua each other. Hawa wase wote ni same thing.
Bana Gachagua hata ni kama alikuwa anatengeneza opposition. Yani there was no opposition. So walikuwa na create opposition. Si kuna kwa nini interview fulani jamaa alimuuliza, "Wewe ni nini unasumbua na umebaniwa huwezi simama?" Nani alisema nimebaniwa? Alimkataza kwa interview. Nani amesema mimi siwezi simama Orezo? We usiseme hivyo, na ni ukweli. Gachagua seti haezi simama.
Yes, I.
Koti isha rule ya kwamba aliimpeachiwa right, bado story iko koti.
Continue.
Kama iko kotini ya Kenya, kama iko kotini.
Kwanza ngoja next year na asimame.
Next year tu itafika, utasikia tu koti imeitwa haraka haraka, alafu unasikia kulingana na nini ushahidi ameleta kotini inaonyesha kwamba mheshimiwa alitimuliwa vibaya.
Evidence.
Mtadu na anasimama kiti, hakuna kitu tadu.
Na anasimama kiti.
Hii ni watu wametengeneza opposition, na hata usipochunga ndio wametengeneza wakina Natembeya, wakina Sifuna. Man, you can't just rise. Huwezi tu rise, wewe ni nani? Hata wakina Ruto. Unajua sisi ma citizen, sisi ni mafala, tunaonanga tu Ruto. Kuna those people who own Kenya wenye wanaallow huyo Ruto kuiba election na kae pale bana, unaget?
True.
Kuna those who own Kenya wenye wanaallow hao wase wawili kubonga tu hizo vitu zenye wanabonga, hao ndio wamewasponsor na tu. Hao watu ni kitu moja, ni kama Mungu na shetani, they are one thing.
Ni ile tu ideology ndo tofauti.
Without God hakuna kuomba msamaha, na without nani Satan hakuna kutenda dhambi.
Shetani. True that.
Sasa yani lazima wote wa exist, na ndio kitu inaendelea hapa hivi.
So lazima wote wa exist.
Gachagua na Ruto hawako mbali, ni kama tu Ruto na Unye, watu ni kitu moja. Wewe ushasikia, ngoja, ushasikia Ruto anasemaga aje?
Hii maneno ya Rootsy.
Pesa zilibwa nyakati ya nani
Yes, sir. Uhuru. Mbona mshiki?
na nani alikuwa depa?
Si yeye.
Kwa maneno mazuri, tulitengeneza barabara, tulifanya nini, lakini kwa kuiba pesa, aliiba pesa, aliiba pesa hii hakukua.
Yeye ndo aliiba. Wao kukua yote noma.
So unaona ni kitu moja, Ruto na Uhuru ni mabeste. Kumbuka walidefendiana mpaka Hague. Vile tu Ruto na Raila walikuwa mabeste, na hata Raila alidemonstrate on his deathbed, dakika ya mwisho alikomboa nani? Ruto.
Ruto.
Venye Ruto alimsimamia 207 ni mkono ilikuwa inarudishwa. Raila angedu hivyo, angededi na guilty conscience big sana. He had to stand up for a friend. They are comrades, learned fellas. Ni sisi tu
Yes, I. Ndio mafala.
na ma content creator wetu wameanza kuchoose side.
Hiyo ndio ufala ingine.
Unaona?
Hope umesikia kitu Rootsy anasema. Juu ya time hatuwezi enda sana, lakini let's tufanye mature politics, especially wa Kenya man, tusikue vile tu Roots anasema, tusikue mafala tukifall kwa hizi antics za siasa. Mazee, tukue mature in such a way that next year to make conscious decision, because huyu leader mwenye anaingia ama mwenye anachukua hiyo nini inafaa to lead best, man. So kwa mimi ni hiyo tu. Roots ameongea yake, lakini malizia.
Yeah. Nikimalizia tena ndaanza kuanza. Unajua Ruto, oh, nafaa kumalizia.
Iko sawa.
Yes, I.
Till kesho, hapa ndo home.
True.
Mzidi kutu support mazee, na nyinyi ndo wetu.
Ameshukuru.
Adiosi.
Yeah.
Yes I.